Mara ngapi kwenye maisha yako umewahi kusikia mtu akikwambia kwamba labda wewe una mambo ya kitoto sana, au watu wanasema, au wengine wanasema yule fulani ana mambo ya kitoto sana, siku akikua yule ataacha hayo mambo yake, au na vitu kama hivyo. Sawa. So hii inamaanisha kwamba wewe you are not matured. Lakini sio tu kwenye kupitia stories za watu wanaosema, kuna baadhi ya mambo hata kama unafanya wewe mwenyewe, kuna namna unaweza ukajipima ukaona kwamba wewe yani umekuwa kiasi gani, how matured you are. Sawa sawa. Kwa hiyo nataka tuongelee jambo hili kwa sababu kuna faida kubwa sana kama ukiweza kufanya vizuri vitu vingi na ukaonekana umekua hata kwa watu wengi. Ndivyo ambavyo hata watu wengi wanaweza kuwa wepesi kukushirikisha, kukupa madili fulani, kukufanya biashara na wewe, kwa sababu mtu anajua kwamba hata nikiingiza fedha yangu nikadili na huyu jamaa itakuwa sehemu salama. Lakini kama anaona ni bado akili zako hazieleweki, una mambo mengi, inaweza kuwa vigumu sana. So if this is what you're looking for, this is your video. Karibu sana. Success Path Network, each one teach one. Kwa wageni hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza bell notification. Kwa wale ambao tupo kila siku, hakikisha ukifika mwisho usiache kucomment, kulike na kushare kwa watu wengine. Kama somo utakuwa umeona wewe limekuingia vizuri na unaamini kuna watu ambao unataka pia kuwasababishia mabadiliko kwenye maisha yao, mabadiliko ambayo ni positive, basi karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii nimesema nitaleta kipindi ambacho sisi kitatufanya tuweze kujipima kwamba how matured are we? Sisi tumekuwa kiasi gani? Yaani wewe umekuwa kiasi gani? Kwa hiyo sasa kuna mambo kadhaa ya kuweza kuangalia. Ukiona ya mambo yote unaweka tiki tiki tiki, basi unajua oh, mimi nimekuwa. Au hata ukiangalia watu wengine unaona fulani amekuwa kwa sababu ya vigezo ambavyo nitaenda kuvitaja. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, cha kwanza ni kwamba maongezi yasiyo na maana, yani sio kitu ambacho kinakuinterest tena, yani hayakufanyi ukakaa ukajisikia unataka kuongea vitu ambavyo havina maana yoyote. Yani kwamba tunasema small talks no longer excite you. Sawa sawa. Kwamba yani maongezi yasiyokuwa na maana, yani tunaita small talk, yani maongezi ambayo hayakufikishi popote, maongezi ambayo hayana faida yoyote, maongezi ambayo ni ya kipuuzi. Yani watu wamekaa siku nzima unakuta wanaongelea tu labda wanawake tu, wanaongelea labda tu sijui madili gani ya kipuuzi puuzi ambayo hayana. Small talks mara nyingi zinatokea kwenye vijiwe vijiwe ambavyo havina maana yoyote. Yani watu wamekaa tu hawana kazi labda nini, wamekaa wanaongea tu pale siku nzima, then unaanza kukutana na hizi small talks. Lakini huenda uende vijiweni, huenda wewe upo chuoni, upo shuleni, au upo kazini, lakini you still engage in these small talks. Kila ukikaa na watu wewe ni stories zako yani za kitotototo tu, kwa hiyo utakuta watu wengine bana, hivi hauna vitu vya maana vya kuongea. So ukianza kujiona kwamba umeondoka kwenye hii, yani ukianza kujiona kwamba wewe hauna this type of talks, na pia sio tu hauna, yani kwamba hata mtu akianza kuongea, yani unakuwa mwepesi bana, kata hiyo story bana, tuongee vitu vingine. Au kama vipi unaweza kujisikia hata unataka kuondoka kabisa, then unaweza kuona sasa okay, kama ni wewe mwenyewe unaweza ukajihakikishia sasa kwamba sasa umekua. Au kama ni mtu mwingine, ni mwanao, ni mdogo wako, ni mshikaji wako, mtu yote anaweza kusema fulani sasa namuona sasa yuko sawa, sababu hataki kuwa sehemu ya vijistory ambavyo havimfikishi sehemu yoyote. So no small talks, that's one. Na jambo la pili ni kwamba unajikuta tu kwamba unauthamini sana usingizi. Yani usingizi wako unakuwa una thamani zaidi kuliko kutoka usiku kwenda kusherehekea kusipokuwa na mpango wowote. Yani kwamba maybe your sleep is better than a weekend out. Yani kwamba usingizi wako unakuwa bora zaidi kuliko weekend ambayo ni kwenda kusherehekea, labda kwenda klabu au kwenda sijui wapi. Hivi unajua kuna watu wengi sana ambao wana utaratibu kwamba kila weekend, kila ikifika Ijumaa, basi usiku lazima watoke, Jumamosi lazima watoke, labda na Jumapili, labda kuna wengine wanaopumzika Jumapili. Yani bila hata sababu wanaenda tu sehemu, yani kufanya nini sijui. Lakini ukiona kwamba umefikia kwenye age ambayo au kwenye engo ambayo kwamba usingizi wako unaupa thamani kubwa sana kuliko mambo kama hayo, then unaweza kusema kwamba wewe pia umekua. You are matured. Congratulations. Jambo la pili hilo. Na jambo la tatu la kujipima kwamba namna gani wewe umekua ni kwamba hui mtu wa kuweka visasi au hui mtu wa kutaka ushindani na mtu yoyote, na pia unakuwa ni mtu ambaye unasamehe kwa haraka sana, kwamba mtu amekukosea, haijalishi kiwango cha kukukosea, lakini kwamba as long as huyu mtu amekukosea, lakini wewe mara zote unakuwa mwepesi sana kumsamehe. Unajisikia tu yani kwamba unaona unahitaji kusamehe. Lakini ndio tunaambiwa wewe samehe tu 7 mara 70, lakini somo hili linaeleweka kwa haraka zaidi kwa watu ambao tayari they are matured, yani wamekua, kwa sababu wanaona hakuna sababu yoyote ya kuendelea kuweka kinyongo na mtu au kumchukia mtu.
Ngoja nikwambie tafsiri ya kumchukia mtu. Ukiwa unamchukia mtu, maana yake ni kwamba ni kama vile umetengeneza sumu, alafu hii sumu unakunywa wewe, alafu unataka afe yeye. Maana yake ni kwamba unakuwa unajidhuru au unajiathiri wewe mwenyewe kwa ndani bila wewe mwenyewe kujua. Kwa ile kitendo tu cha kuendelea kutunza ile chuki ndani yako kwamba unamchukia mtu fulani kwa sababu labda sijui amekufanya nini, amekukosea sijui kitu gani, sawa sawa. Kwa hiyo kama hilo ni wewe pia unajikuta tayari unakuwa unasamehe mapema sana, then congratulations. That is point number 3, kuonyesha kwamba wewe umekua. Na jambo la nne ambalo linaweza likakuhakikishia kabisa kwamba wewe sasa hivi umekua, bro, sister, you are matured, ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye mwenye, yani kuwa open minded. Nielezee kwamba unakuwa muelewa zaidi. Unajua kuna ule wakati mtu anaweza akasema kitu alafu faster uone react, mtu fanya react anakasirika. Lakini kuwa open minded ni kwamba ni kujaribu pia kuelewa jambo kwa mtazamo wa mtu wa yule mwingine. Kwa mtazamo wa mtu mwingine maana yake ni kwamba mimi nikiwa nimesimama hapa na wewe umesimama hapo, alafu nikaiandika namba 9 hapa kwa upande wangu, 9 tukiikunja kidogo hivi, unajua mimi kunaweza nikasema 9, wewe unaweza ukasema 6. Lakini wewe ukiniambia kwamba mbona umeandika namba 6, afu nikaanza kwamba wewe umesoma shule gani, hii ni 6, hii ni 9, bila kupima, bila kufikiria na kupima mtazamo wako wewe kwamba kwa nini unasema 6. Yaani bila ili swali kwamba kwa nini upande wa pili unafikiria hivi, then utakuwa vigumu sana kutatua. Lakini ukiwa na hii kwamba hivi kwa nini tumeingia kwenye huu ubishani? Mimi nasema hivi, lakini mimi ndo najua na huyu jamaa hajui. Ila hata kama hajui, hivi kwa nini anasema hivi? Naanza kutafuta all possible angles za kuangalia kwamba kwa nini huyu mtu anafikiria hivi. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ina maana sasa unaweza ukapata, oh, okay, wow. Kumbe kutokea huku jamaa anaona ni 6. Kwa hiyo unamuelewesha tu, okay brother, sikiliza, hii ni 9 ilivyoandikwa ikiwa imedhamiriwa, lakini kwa huku inaonekana 6. Kwa hiyo mnakuwa hapo mmeelewana. Kwa hiyo ukijikuta kwamba unakuwa mtu ambaye ni open minded, mtu ambaye ni mwelewa na mtu ambaye uko tayari kujadili chochote katika kiwango chochote, sawa? Kwa hata kufikiria, hata kusikiliza zaidi watu wengine pia wanasema nini, then unaweza ukajiona tayari umekua. Kwa sababu kwa mtu ambaye hajakuwa vizuri, mara nyingi kwanza hana muda na anakuwa hawi mvumilivu wa kujaribu kutaka kusikiliza mawazo ya watu wengine, wanaongea kitu gani au wanafikiria nini. Mara nyingi atataka kile anachofikiria yeye ndo kipite, na kama hamuelewi ina maana that's a beef. Kwa hiyo congratulations, that's point number 4. Na point ya 5 inaungana vizuri kabisa na point iliyopita. Hii inasema kwamba mara nyingi wewe unakuwa ni mtu ambaye unaheshimu sana tofauti zenu. Point iliyopita nimetoka kuongelea kwamba unakuwa mwepesi wa kujadili na kuendeleza mawasiliano hata mnapopishana. Sasa hii hapa pia nimeona niiweke peke yake kwa sababu inaweza kuwa inafanana, lakini ina sehemu kubwa sana kuwa peke yake. Yaani kukaa na kujadili inaweza kuwa ni moja, lakini kuheshimu mtazamo wa mtu mwingine inaweza kuwa ni mbili. Unajua naweza nikakaa nikajadili, lakini mwisho wa siku sikubaliani na sitaki kuelewa unachosema, lakini nimekaa na kujadili, hiyo ni moja. Kwa hiyo hii hapa ni kwamba tukae tujadili na ikafikia mwisho hatujaelewana kabisa, lakini hatujaelewana still sijisikii kugombana wewe. Yaani nakubaliana wewe na heshimu mtazamo wako. Sawa sawa, yani kwamba kile kitendo cha kuheshimu ile tofauti kati yetu kwamba okay, that's fine. Wewe mweupe mimi mweusi, hamna shida bwana. Japo hata mimi kitaa wananiita white, ila umekataa kuniona mimi white, sio kesi. Basi wewe mweupe ndugu yangu. Mimi I respect that. Wewe mweupe mimi mweusi. Sawa. Nafikiri hiyo pia imeeleweka vizuri. Na pointi ya 6 ambayo inaweza ikaonyesha kwamba sasa wewe umekua, umekomaa, you are matured enough, ni kwamba haulazimishi mapenzi. You don't force love. Yaani kulazimisha ile kutaka kupendwa na mtu wetu kwa sababu tu wewe unampenda. Yes. Kuna watu wengi sana ambao yani kwa sababu tu anampenda mtu fulani, basi huwa ni lazima kwamba na huyo mtu pia ampende na yeye pia. Ina maana kama huyo mtu hampendi, tayari jamaa anatengeneza bifu, anatengeneza ugomvi, na atajitahidi sana afanye nguvu ya ziada kuhakikisha anawaambia watu wengine wamchukie. Yaani wale watu wote wanamjua yeye, atataka wawe pia adui wa yule mtu kwa sababu tu aidha amekataliwa au kumekuwa hakuna nafasi ya kupendwa upande wa pili anakopenda yeye, basi inakuwa tatizo. Kwa hiyo ukijiona umefika sehemu you understand kwamba okay, now hizi ni hisia. Kama mimi nimeweza kumpenda huyu na sijampenda yule, ina maana hata yeye pia ana nafasi ya kunipenda mimi akampenda yule, au akampenda yule asinipende mimi, au asitupende wote au akatupenda wote, you see. Kwa hiyo ukijiona umefika kwenye nafasi ambayo yani unaelewa kiasi kwamba haulazimishi tena mapenzi. Mapenzi sio kitu ambacho kinaweza kufanya wewe ukaanza kupigana, sio kufanyaje, lakini you understand kwamba sawa, mimi nimempenda yule lakini hajanipenda mimi and it's okay, then you are matured. Point number 7. Hauhukumu watu wengine kwa haraka. Hili ndio jambo la 7, kwamba Haijalishi umeona nini au umesikia nini, lakini haui katika safu ya kuanza moja kwa moja kusema wale mindo zao wale tushajua wale hamna kitu chochote pale. Unafikiri watafanya nini sasa zaidi tu labda ya tabia kama hiyo? Yaani unajikuta tu wewe unakuwa mwepesi sana kujaji watu wengine, unahukumu sana watu wengine. Lakini ukiona kwamba sometimes, yani kuna muda unatakiwa kujitahidi kuwapa excuse wale watu. Yani labda wamefanya hivyo kwa sababu fulani. Bwana, huenda labda walikuwa na shida fulani ndio maana akafanya hivyo, lakini mimi siamini kama wale watu wana tabia kama hiyo. Maana yake ni kwamba usiingie moja kwa moja ukahukumu ukasema kwamba ukoo wote wao ndo wako vile vile. Kwanza hata hilo kabila lao ndo hivyo hivyo wanafanyaga hivyo hivyo. Kwani Wahehe wanakulaga mbwa? Yule mbwa kapotea hapa kitaa atakuwa wale Wahehe tu. Wale Wahehe wanaoishi nyumba ya 5 pale tukawatafute, lazima waseme vizuri mbwa wetu kaenda wapi. Haiwezekani kambwa kadogo kapotee kama aka. Nakumbuka Wema alipoteza mbwa wake akanitafuta. Nikahisi kama Wema angeweza kujenga bifu na Wahehe wote mjini kwa sababu huenda kambwa kameshapigwa mshikaki nini. Alafu you see story tu lakini you see, kwa hiyo usijudge, usihukumu, elewa, respect. Na pointi ya 8 ambayo inaweza ikaonyesha kwamba wewe sasa umekua ni kwamba umewahi kupigiwa simu wakati unaenda sehemu, au ukapewa shutuma fulani na watu fulani, au ukaitwa kwenye kikao cha kwenda kushutumiwa, kuulizwa kwa nini umefanya jambo fulani, lakini wewe unajua kabisa kwamba kile kitu hujafanya na unajua you are clean, lakini unajua wale watu, au unajua kule kuna chuki fulani, kuna namna fulani watu wanakutafuta, yani wakuchukie na mambo mengi mengi. Hivi ushaona kwamba yani wakati unaenda wewe unakuwa umeplan tu kwamba nitakaa kimya tu, yani you plan to be silent kuliko kuingia kwenye maugomvi yasiyokuwa na maana yoyote. Au mtu anapokuanzishia maugomvi aina yoyote, wewe unakuwa unaamua kabisa kwamba I'll just stay quiet. Nitakaa zangu kimya tu, aongee, akimaliza ataenda zake. Inasaidia sana wakati mwingine kukaa kimya, kwa sababu unajua kama mtu ni chizi anakutukana wewe, alafu wewe ukianza kumjibu chizi wewe sijui ni chizi, mtu akitokea anashindwa kuelewa, mbona yule pale chizi yupi? Ukishasikia yupi tu maana yake chizi haeleweki hapo ni yupi, kwa sababu si mnapambana wote. Yule mwenye shati la blue ndo chizi. Sasa mbona yule mwingine anapambana naye? So wote mnaonekana machizi, you see. Lakini ukiamua kwamba kunyamaza kimya, inamaanisha itaonesha wazi kwamba hapa kuna chizi na mtu mzima. Kwa hiyo huyu mzima ametulia zake kimya, pia busara inaonyesha ya juu sana. Then yule mwingine atakuwa anabwabwaja, mwisho wa siku ataona tu hamna response yoyote, hamna anayemsikiliza. Ataona watu wanampuuzia, ataamua tu kukaa zake kimya. Kuna kapicha kama moja huwa nakapenda sana, niliwahi kukaona kwenye Instagram. Kanaonesha watu wawili wanatazamana hivi. Alafu mmoja yupo kimya ametulia, alafu mmoja anaonekana anapiga makelele, anaongea, akafungua mdomo, yani maneno mengi yanatoka. Ila kuna tofauti kubwa sana kati yao wawili. Huyu ambaye yupo kimya inaonesha brain yake ni kubwa, na kuna picha nyingine, picha moja wameweka brain kubwa, alafu huyu mwingine ameweka ka brain kadogo kama kapunje hivi ka karanga. Alafu huyu mwingine ameweka brain kubwa imejaa chochote, kwamba when the mind is small, wakati mwingine akili ikiwa ndogo unapiga sana makelele. Alafu huyu mwingine ambaye nani anakuwa amenyamaza anasikiza. Picha nyingine, huyu mwenye brain kubwa wamejaza vitabu, wameweka vitabu vingi kwamba ana ideas, ni mtu mwenye kusoma, kwa hiyo anaweza kuhandle pressure za mambo madogo madogo. Huyu mwingine zero, kwa kitu chochote, kwa hiyo ni makelele. Hata Waswahili waliwahi kusema kwamba debe tupu haliachi kutika. Fikiria debe ukiwa umelijaza labda mchanga, sukari au chochote kile, au mchele, ukilipiga hamna chochote lakini debe likiwa tupu hapo ligonge tu hata kidogo tu mpaka mtaa wa 4, si ndio? Kwa ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe ni mtu ambaye uko tayari kukaa kimya kwa ajili ya kulinda heshima yako, unakuta kuingia kwenye maugomvi yoyote yasiyo na maana, congratulations, you belong to the family. Na jambo la 9 na la mwisho ni kwamba siku zote unaamini kwamba furaha yako wewe haitegemei kwa watu wengine, haumtegemei mtu mwingine kuja kukuletea furaha yoyote. Yaani ukiwa unaona kwamba ni wajibu wako wewe kuhakikisha wewe unakuwa na furaha, then wewe utakuwa umekua sana, kwa sababu utakuwa unaelewa, hata itakuondoa katika malalamiko yasiyokuwa na maana yoyote. Kuna watu wengi sana wanaishi yani anatarajia tu kwamba kitu fulani kwa watu wengine, kitu fulani kwa watu wengine, na anaona kwamba ana haki ya kuto kukikosa. Haki yake ni kupata, akija kwako apate. Ukimnyima au ukimwambia hamna au mazingira hayaruhusu, yeye hilo haelewi. Anaenda anaongea njia nzima, ataambia kila mtu, atasema hivi kwamba jamani mchoyo sana, jamaa hivi na hivi, wakati mimi niliwahi kumsaidia hivi na hivi, you see. Kwa hiyo ukiona kwamba umekuwa mtu ambaye unaelewa kwa haraka zaidi, then unaweza ukajiona moja kwa moja now you are matured. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Shukrani sana kwa kufuatilia. Shukrani sana kwa kuendelea kushare video zangu, nimefurahi sana.
Tafadhali kumbuka, unaposhare hakikisha una share link ili kwamba yule anayepata ile video aweze, yani link hiyo iweze kumleta kwenye channel na kuweza kuona video nyingi zaidi. Lakini rahisi zaidi katika hilo ni kuhakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, bell notification. Ina maana kila video ikipanda wewe utakuwa unapata moja kwa moja kwenye simu yako kwamba kuna video mpya ambayo imeingia na tuweze kwenda pamoja. Ninapopapenda mimi zaidi ni pale ambapo utakuwa umeniambia kwenye comments nini umejifunza kwenye video hii, nini umejifunza kwenye somo hili, na je, kuna nini kingine kinafanana na somo hili ambacho mimi sijakiongelea, lakini unaamini kwamba bro, mimi nafikiri pia hata tabia fulani inaweza ikaashiria kwamba mtu amekua au amekuwa mwenye busara zaidi. Basi niambie pia kwenye comments na mimi nijifunze kutoka kwa sababu kwenye Success Path wanasema each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Rahma Schools, shule za kutwa na bweni kuanzia awali, msingi hadi sekondari, zinakuletea huduma bora za kielimu katika mazingira yenye hadhi ya kimataifa. Kwa masomo ya Quran, dini, lugha ya Kiarabu, Kiingereza na michepuo yote ya sayansi na biashara yanayofundishwa na walimu wazoefu na wabobezi katika malezi na taaluma. Shule zina mabweni makubwa, madarasa mazuri na ya kisasa, kumbi za mikutano, maabara, kompyuta, maktaba, viwanja vya michezo na vyumba vya kujifunza kwa msaada wa teknolojia, yani technology aided learning. Shule ina usafiri wa uhakika kwa watoto wanaosoma kutwa. Watoto wanakula vizuri na muda wote wapo kwenye ulinzi na usalama wakifurahia masomo yao. Ifahamike, tumejizatiti kwa vifaa vya kisasa vya kugundua na kudhibiti majanga ya moto endapo yatatokea. Njoo mwandikishe mwanao sasa, ada zetu ni nafuu sana, huwezi kupata popote pale. Tupigie au fika shuleni Mkuranga, mkoa wa Pwani, karibu na shule ya msingi Ngunguti. Arrahma Schools, always the best.